Ndiyo masaibu ya wake za washukiwa wa ugaidi waliopelekwa nchini Uganda, na sasa jinamizi la upweke na kutofahamu kitendo kilichotendeka na madai ya waume zao kuwa wauaji kamwe hayaingia akilini.
Hii maneno nimechanganyikiwa kabisa, sielewi inaendelea vipi.
Kutana na Nadhifa Ali ambaye ni mjamzito wa miezi 7 akitarajia mwana wao wa kwanza na Hussein, lakini sasa ameamua kutoka Mlolongo na kwenda Kiamaiko kwa mamake na kuondoka na godoro hili baada ya kutamkiwa maneno haya.
Hakuna shida, tumfanyi chochote, tutamwachilia tu, wewe usijali, nenda utapata mwingine kule nje mzuri kumliko yeye, utampata. Na hii shilingi 1000 nauli, nenda ukatafute maisha yako mengine.
Baada ya kuzuiliwa korokoroni siku 6 mfululizo na sasa kushikwa kwa mwanaharakati Al-amin Kimathi kumemtia baridi. Na si yeye tu, tunakutana na Bi Zuhura ambaye yeye kwa sasa tangu mume wake atiwe nguvuni kwa madai hayo, sasa watoto wake 4 amewasafirisha hadi kwenye nyayao.
Shida ni nyingi. Nyumba kwanza inatakana kulipwa, unataka chakula, watoto wanataka kusoma, wanataka school fees, wanataka mavazi, wanataka kila kitu. Shule ilifunguliwa juzi, walitaka na kwenda na vitabu, kwenda na uniform, kila kitu. Hiyo yote ni matatizo.
Lakini uchungu wake zaidi,
Kama alikuwa na makosa yoyote wangemchukua wampeleke kotini hapa. Kama atapatwa na mashtaka yenyewe afungwe kama wafungwe wengine. Kama atapatikana na mashtaka aachiliwe, lakini si kumchukua kumpeleka Uganda. Hiyo ni kumaanisha hawa jaji wote wameandikwa Kenya, hakuna kazi wanafanya. Wangefutwa wote kwa sababu ni kazi gani wanafanya?
Na si familia hii pekee, tukafululiza hadi Mombasa ambapo haijapata jibu lolote kutoka kwa serikali kuhusu kijana wao kwa jina la Abdul Malik ambaye alisafirishwa hadi Guantanamo Bay bila ya familia yake kujuzwa.
Kwa nini iwe wale washukiwa wa vita vya baada ya uchaguzi wasipelekwe na mtu mmoja tu abebwe apelekwe na serikali isishughulike?
Huku familia hizi zikiendelea kuwa na maswali mengi zaidi ya majibu na kusalia kukumbatia picha za wapendwa wao, wanasema wana imani kwamba siku moja urongo utajitenga na ukweli kudhihiri. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.